Inalazimika tuende Mwanza, Bugando. Leo tumejenga hospitali Mwawaza, hospitali kubwa, hospitali ya mfano. Mheshimiwa Rais ameshusha mabilioni ya shilingi na hospitali hiyo inaanza kutoa huduma bila ubabaishaji. Pigeni makofi kwa Samia. Na hili nataka niliweke vizuri. Anakuja mtu, tuliwaambia mikutano hii imefunguliwa, lakini kwenye ukweli ueleze ukweli. Anasimama mtu, ndugu mwenyekiti, anaeleza hospitali ya Mwawaza watu wanateseka, haifanyi kazi hii. Hiyo hospitali majengo yote hayo mnayoona hayafanyi kazi. Tumeanza, majengo haya yamekamilika, na niwaambie ndugu wananchi, mwezi wa 7 huduma zote zitakuwa hospitali yenu ya Mwawaza. Na ninasikia alikuja mtu mmoja babaishaji, anatoka kwenye kachama ambako hakana bia, anaeleza kwamba hiyo wamejenga huko mnateseka, huko hakuna vipimo, tulikuwa tunakamilisha, na mwezi wa 7 huduma zote mtazipata hapo. Mwambie jirani yako hayo mambo ya Mama Samia, hayo mambo sio ya ACT, ni ya Mama Samia. Ile barabara ina mashimo, ina vumbi, wa chama fulani, niwahakikishie barabara hiyo tunaenda kuweka lami. Ninayosema ndiyo ninayosimamia serikali. Aliyesema hata kunja ya serikali hana. Mimi niwahakikishie hatuwezi kujenga hospitali kubwa halafu watu wakapita kwenye vumbi. Ilikuwa ni mipango tu. Sasa hivi tunaenda kuweka lami, wananchi mtaenda huko bila vumbi na mtatibiwa, na huduma zote ambazo mlikuwa hamzipati mwezi wa 7 zote zitahamishiwa huko. Pigeni makofi kwa Samia. Akija mtu hapa, niwaambie tu, akija mtu anasema kwamba CCM hawa na serikali yao hawawahudumii, mwambieni twende uone. Unamuonyesha kwanza soko lile, unamuonyesha soko la mitumba, unamuonyesha soko la machinga, unamuonyesha hospitali, unamuonyesha madarasa, unamuonyesha shule ya kina mama tuliojenga kule. Kama hajaridhika tumwambie njoo uone na maji. Na hili niwaambie, hata kwenye familia zetu, mtu ambaye hana kazi, kazi yake ni kuwachonganisha wenzake. Maana akiamka hana la kufanya, ni kwenda kwenye miji yenye maendeleo, kwenda kuhakikisha anaivuruga. Wanaitwa waongo. Umjisukuma tokitanaga malomolomo. Bagayombaga walozenga nanoki kuliko na molomo. Watanzania wa Shinyanga, Watanzania wa manispaa, kazi bado inaendelea na miradi yote ambayo imeanzishwa kwenye maeneo yote, barabara, afya, elimu, kila kitu kitakamilika. Na kuna watu ukiwaambia, tulikuwa tukiwaomba kura tukiwaeleza, mnafikiria tunafanya maigizo. Niwaombe muendelee kuunga mkono Chama cha Mapinduzi, na sisi tutaendelea kutatua kero zenu. Hakuna chama kingine ambacho kinaweza kushughulikia matatizo ya Watanzania na kuyamaliza, bali ni Chama cha Mapinduzi.
Kitu kizuri Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu kwa wananchi hawa ambao wako mbele yako, hii hospitali kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 itakabidhiwa rasmi kwenye mamlaka ya serikali za mitaa.
Iliyokuwa ya mkoa.
Kwa hiyo hii hospitali itakuwa hospitali ya manispaa ya Shinyanga. Hivyo huduma zote ambazo zilikuwa zikitolewa, zikiwepo huduma za wazee, zitaanza kutolewa rasmi kwenye hii hospitali yetu ambayo itakuwa ni hospitali ya manispaa.